Masau, na swali. Wakati unazungumzia unasema kwamba JKT Tanzania sasa hivi ina mashabiki wengi, tukiacha hapa ndani hata na nje pia ya Tanzania. Lakini kuna kauli huwa inazungumzwa sana na wadau wa soka, wanasema kwamba timu zenye mashabiki ni mbili tu, Simba na Yanga. Na inapotokea timu fulani na kwenda kucheza na Simba, basi watani wao mashabiki zao, kwa maana mashabiki wa Yanga ndio wataisapoti ile timu, kwa maana wanaona Simba ni mtani wao. Na inapotokea pia Yanga anacheza na timu fulani, basi mashabiki wa Simba watakwenda kuisapoti hiyo timu kwa sababu ile ya utani wa jadi na si hizi timu zingine. Sasa unavyoniambia hapa kwamba JKT ina mashabiki wengi tena hasa nje ya Tanzania, kidogo na napata ukakasi. Masau Bwire, tuweke sawa kwenye hili.
Unajua kuna mashabiki wa mpira wenye mapenzi na mpira ambao wao wanashabikia kwa kutazama ubora wa kitu, lakini kuna mashabiki wa kurithi, yani yeye anakwenda tu kwa sababu alizaliwa akakuta baba yake, kaka yake, mama yake anashabikia timu fulani, basi akarithishwa kwamba sisi familia yetu tunaipenda timu fulani. Hao ndio utawakuta Simba, hao ndio utawakuta Yanga. Lakini kwa wale watu ambao wanapenda mpira, kwa wale watu ambao wanatafuta ubora ili kilicho bora na wao wakipe support, lazima watu wataitazama JKT Tanzania. Sasa nimesema tuna mashabiki hapa Tanzania na tumewapata mashabiki hao hapa Tanzania kutokana na ubora tulionao. Tuna mashabiki nje ya nchi. Nimekutolea mfano mmoja tu wa Burundi. Ukienda kwenye mashindano haya ya CAF wanawake hapo Azam Complex, mtafute afisa habari wa timu ya Burundi ambayo inashiriki katika mashindano haya, umuulize habari za huko Burundi na chombo chake anachokitangazia kuhusu JKT Tanzania, atakupa ukweli kwamba JKT Tanzania ina mashabiki kule, wanaipenda kule, wanaifuatilia, inapocheza wanataka kupata taarifa nini kimetokea. Sasa wale ni watu wa mpira, wameifuatilia JKT Tanzania, wameona namna ilivyo bora, namna inavyowafurahisha, namna inavyowaburudisha na namna inavyowafanya wawe na raha katika kutazama mpira. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuko vizuri JKT Tanzania, na ndio sababu tunapambana ili tuweze kufikia malengo yetu.
Masau, mara kadhaa tukizungumza huwa unaimba sana wimbo wa kutamani kushiriki michuano ya kimataifa kwa senior team, kwa maana hii timu ya wanaume. Kwa wanawake huko hakuna mashaka, tumeshuhudia wakishiriki na wakifanya vizuri pia. Ni tunatizama sasa hivi tunawaona Simba na Yanga ndio wamekuwa wakipeperusha sana bendera ya Tanzania. Kwa kutizama kwa nafasi ambazo wamefika mpaka sasa hivi, unaziona wapi?
Simba na Yanga, mimi kwanza niwapongeze. Na mimi siku zote timu zetu zinapokuwa katika mashindano ya nje huwa ni muumini wa kuzishangilia, wa kuzishabikia na wa kuzisapoti ili ziweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na rai yangu kwa Watanzania ni kuungana. Tungeungana kuzisapoti timu zetu zinaposhiriki mashindano ya kimataifa, nina imani tungefika mbali sana. Lakini tabia hizi za kupigana vijembe, tabia hizi za kupigana vita, tabia hizi za kuwashabikia, kuwashangilia na kuwasapoti watu kutoka katika mataifa ya nje Wanaokuja kucheza na mojawapo ya timu hizi, tunajidhoofisha sisi wenyewe. Tunafifisha yale maendeleo ya kitaifa kupitia hizi timu zetu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini niwaombe tuwe wamoja tunapokuwa tunashiriki mashindano ya kimataifa. Yanga anacheza ligi ya mabingwa, Simba yuko shirikisho. Wote hawa mimi kiu yangu ni kuwaona wote wanacheza hatua ya robo fainali, waingie hatua ya robo fainali, wakashindane huko, wavuke hapo, waende hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa tuziombee timu zetu hizi Watanzania, tuache mambo ya kizamani, tuache mambo ya chuki, tuache mambo ya kusema mimi Yanga nitamshabikiaje Simba, nitamuombeaje mema Simba, mimi Simba nitamuombeaje mema Yanga ili nipate nini? Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania katika mashindano haya yanayoendelea, Simba na Yanga tuwape sapoti, wafanye vizuri kama Watanzania. Tuache tabia za kuwapokea wageni, kuwasapoti wageni na kuombeana mabaya, sijui waondolewe mapema. Wewe utakuwa na furaha gani? Yaani utapata nini? Faraja yako ni ipi? Lakini taifa lako linapokuwa linafanya vizuri, timu zake zinafanya vizuri, ni sifa katika mataifa ya huko kwamba Tanzania sasa hivi wako juu katika masuala ya soka. Timu zao angalia, moja iko robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa, moja iko robo fainali ya mashindano ya shirikisho, na zote zinafanya vizuri. Hiyo ndiyo kiu yangu, na Watanzania siku moja tukigatuka hapo, tukaungana, tukashikamana, tutafika mbali. Yeah.
Na kwa mfano JKT Tanzania mkifanikiwa kushiriki michuano hiyo ya CAF, unaona mkifika mbali?
Kwa maandalizi tunayoyafanya, dhamira yetu tulionayo, tukishafika katika hatua ya kucheza mashindano ya CAF, watu watashangaa kwamba hii timu imechelewa wapi, kwa sababu tutafanya vyema na tutakuwa vizuri, na hata huko watatusisimulia kwamba hii timu hakika ni miongoni mwa timu bora Afrika. Na ilikuwa wapi hii? Imekuja hapa, hakika inastahili kuja hapa. Kwa hiyo hilo mimi na hakika na wala sina hofu na mashaka nalo.
Kuna mapumziko sasa hivi Masau, nini ambacho kinaendelea ndani ya JKT Tanzania?
Ya vijana wetu wataripoti kambini tarehe 20 kwa ajili ya kuanza kambi ya mazoezi, kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na wakati huu tunakoelekea mwishoni mwa usajili wa dirisha dogo, benchi la ufundi lilileta mapendekezo kuongeza watu kadhaa, ambalo hilo jukumu uongozi unachakata mpaka kufikia siku ya kukamilisha usajili huu wa dirisha dogo, tayari tutakuwa na kitu cha kuzungumza, kwa maana ya kukamilisha kama si kwa 100%, asilimia kubwa ya kile ambacho benchi la ufundi lilipendekeza.
Sawa, Masau, kwenye mitandao ya kijamii imezuka mijadala siku ya jana. Niliona mshambuliaji John Raphael Bocco ambaye tunajua amefanya makubwa sana katika ligi ya hapa Tanzania. Masau, leo unahangaika tu na wadudu kwangu mimi.
Usijali.
Sasa swali langu ni hivi, kwenye Insta story yake siku ya jana aliandika, kuna posti aliandika pale akasema, kuchambua mpira ni kazi rahisi sana kuliko kucheza na kufundisha. Sishangai kuona wachambuzi wakiwa wengi kuliko wachezaji na makocha. Sasa imezua mijadala mingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anatafsiri vile ambavyo yeye anaona kwamba ni sahihi. Comment yako wewe ni ipi? Mchezaji wenu huyo.
Mimi nadhani mwenye ufafanuzi mzuri kwenye hili ni John Raphael Bocco. Na bahati nzuri huu ni mwezi Januari, tutakuwa na Media Day. Na Media Day ya JKT Tanzania Huwa ni Media Day bomba. Nina imani wanahabari huwa wanaisifia kwa maandalizi yake na namna tunavyofanya. Kwa hiyo nikualike siku ya Media Day, tamwandaa John Raphael Bocco, atakuwepo, uzungumze naye ili akudadafulie, sababu mimi naweza nikaongea lakini siko kwenye hisia zake kwamba alilenga nini hasa, kumbe nikavuruga nikaharibu. Lakini utakapompata yeye akalifafanua hili aliloliandika kwa ufupi, nadhani jamii itapata ufahamu mkubwa zaidi kuliko mimi kulizungumza alafu nikaenda tofauti na alivyokuwa akilenga yeye. Yeah.
Lakini kuuzungumzia mpira ni rahisi kuliko kucheza na kufundisha. Kwa wewe, comment tu, wewe mwana michezo.
Inategemea inategemea. Kila mmoja anaona urahisi katika eneo lake. Kwa hiyo mimi hapo kwa kweli nasema tu kila mmoja wajibike kwenye eneo lake ipasavyo. Lakini kutofautisha hiki kiko hivi, hiki kiko vile, kutokana na hii kauli ambayo ameitoa John Bocco katika moja ya kurasa zake za kijamii, ufafanuzi mzuri zaidi ni dhidi kukusisitiza kwamba muone Bocco atawaelewesha vizuri zaidi wa Tanzania na wataelewa nini alikimaanisha.
Masawire, hongereni sana JKT Queens, tunaona vijana wanafanya vizuri sana chini ya miaka 17. Michuano kwa mara ya kwanza ya CAF inafanyika Tanzania na wameanza vizuri kumchapa Kenya goli 3-0.
Sisi ni bora katika soka la wanawake Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, hatuna mpinzani. Wengine wanajimwambafai tu, lakini bado hawana uwezo wa kutufikia. Hata tukisema wafanye combine ya timu moja kwa timu zote zilizoko hapa na pengine hata CECAFA wakaungana, wakawa na timu hii bora, bado JKT Queens itaonekana kufanya vizuri zaidi. Tuna timu ambayo tunaiamini katika ubora, timu ya wanawake JKT Queens, na si timu moja, ni timu katika umri tofauti tofauti. Tuna senior team ambayo nadhani kila mmoja anajua, Afrika inaijua na wanajua ubora wake, na dunia pia naweza nikasema hivyo.
Na dunia pia inajua JKT Queens.
Kwa sababu JKT Queens imekuwa ikishiriki mashindano ya dunia ya majeshi na imekuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo dunia inajua pia kwamba kuna timu huko balaa, JKT Queens. Tuna under 20 ya JKT Queens na yenyewe imekuwa ikifanya vizuri popote pale inapokwenda kucheza. Na sasa umeshuhudia under 17. Tuna mashindano haya ya CAF ambayo yanaendelea katika viwanja vya Azam Complex. Tumecheza mechi moja ya ufunguzi, tulicheza dhidi ya Kenya Academy of Sports. Ni timu nzuri sana ile, lakini tumewachapa kizalendo 3-0, na wamekubali kwamba tuliingia maji ya kina kirefu na tukadhani tunaweza, kwamba pengine katika haya mashindano hatutapata mpinzani, lakini tuliwaza tofauti. Wenyewe wamekili moto wa JKT Queens under 17. Kwa sasa hivi kesho tutakuwa na mchezo mwingine, tutacheza na timu pia kutoka Kenya, wanaitwa Kenya Elite Junior Academy.
Wamemtwanga mtu 6.
Wameshinda mechi ya awali wao goli 6. Sasa tunataka tuoneshe kwamba sisi tupo, ambao tupo na tutakuwepo, kwa sababu tunatakiwa tuwepo. Kwa ubora hatukamatiki. Tutatembeza kichapo cha kizalendo kesho. Niwaalike wa Tanzania waje Azam Complex Kesho saa 9 alasiri mechi hii itakuwa inaanza. Na ninashukuru pia kwamba mashindano haya yako mbashara, Azam Television wanayarusha moja kwa moja. Kwa wale ambao watashindwa kufika, basi wafuatilie Azam TV ili waweze kushuhudia vijana hawa wakicheza na hawa Kenya Elite Junior Academy ambao wamepata ushindi wa magoli 6. Magoli 6-0 waliifunga timu kutoka Sudani Kusini. Hawa wanajiita City Light Football Club. Waone kwamba sisi ni bora kiasi gani katika haya mashindano. Kwa hiyo waje wawape sapoti vijana, waje wawashangilie vijana, waje waone namna ambavyo JKT Queens ni hazina katika soka la wanawake Tanzania, CECAFA na Afrika kwa ujumla. Mechi yetu ya tatu na ya mwisho katika kundi A tulilopo kwenye haya mashindano tutaicheza siku ya tarehe 13 katika uwanja huo huo dhidi ya hawa City Lights Football Academy kutoka Sudani Kusini. Lengo letu ni kuhakikisha mashindano haya tunaipeperusha vyema bendera ya nchi yetu, tunatwaa kikombe cha ubingwa wa mashindano haya ambayo ni ya mara ya kwanza kuchezwa na yamechezwa Tanzania, na JKT Queens wakati anaanza akatwaa kikombe cha ubingwa. Tuandike historia nyingine katika soka la wanawake Afrika.
Mimi niwatakie kila la heri Master Bwire.
Asante sana, nami nikushukuru, nikutakie kazi njema.